Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Impindiselo, yani saa 9 usiku. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo mwanamke ninja alikuwa ametokea akiwa anaongea na rais, lakini rais ilimtaka aoneshe sura yake, na baada ya kuonesha sura hiyo basi angemwambia ukweli nani kahusika na vifo vya vijana wake. Alifungua na sura ikaonekana kweli ni ya Anvil, lakini mimi na wewe tulikuwa na mashaka kama ilivyokuwa kwa rais pia. Kwa sababu mimi na wewe tunajua kabisa kwamba Anvil alikuwa yupo kitandani na anasubiri daktari kutoka Uganda aje kumtibia. Lakini leo hii tunamuona akiwa anaongea na rais na sura yake inaonekana kabisa, lakini sauti ilikuwa sio ya Anvil. Nini kilitokea baada ya pale? Rais aliongea ukweli au ilikuwaje? Tutajua ndani ya sehemu hii hapa ya 10 ya msimu wa kwanza na ya mwisho kwa msimu wa kwanza. Baada ya hapa tukutane katika msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli saa 9 usiku. Mtunzi ni George Daktari, mimi ni director wenu kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini msimu wa pili tayari unapatikana pale SMix app mpaka mwisho kabisa. Inshallah tuseme bila shaka msimu wa tatu pia utakuwa upo unapatikana huko ndani ya SMix app kama unaipata sehemu hii hapa ya 10 kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Mtuendelee na simulizi yetu tamu kweli kweli saa 9 usiku. Nini kiliendelea nitakujuza. Okay, naomba sema nani ambaye amehusika na vifo vya watu wangu? Anvil aliuliza swali hilo baada tu ya kuona kwamba mdomo wa rais unakuwa mzito sana kutamka. CDF ndiye aliyehusika na vifo vya hao watu. Ana kundi lake, aliwatuma watu wakafanya hiyo kazi. Rais James Okoma alijikuta ameropoka tu maneno hayo. Anvil akamwambia arudie maneno hayo na rais akarudia maneno hayo hayo. Kama unanidanganya, siku nitakapokutana na wewe nitaacha maumivu makali sana kwenye moyo wako. Naomba uwe makini sana. Sijakudanganya. Nachokwambia ni kweli kabisa. Sawa, mimi naenda. Naenda kumalizana na huyo mkuu wa majeshi. Wewe rudi nyumbani tu hivi sasa. Kama umenidanganya, siku ambayo mimi na wewe tutakutana, ujiandae kabisa kubaki na maumivu yasiyofutika ndani ya moyo wako. Je, hebu subiria kwanza. Sauti yako mbona? Rais hakumaliza kuuliza kuhusu sauti ya yule ninja, alikuwa ameshapotea tayari. Rais alibaki mdomo wazi. Kumbe Anvil ni mzima. Sasa hawa wanavyosema kwamba yupo kitandani, ina maana kwamba wanadanganya tu au vipi? No. Hapa lazima tu kuna kitu kimefichwa hapa. Lazima tufanye uchunguzi zaidi. Rais akarudi kwenye gari na mlinzi wake, safari ya kurudi Ikulu ikaanza. Njiani ilikuwa ipo kimya sana. Rais alikuwa anawaza yule mtu sio Anvil, kwenye hilo alikuwa na uhakika kabisa 100%. Kamera za kwenye gari zilikuwa zinafanya kazi. Rais alimuuliza mlinzi wake kuhusiana na kamera ambazo zilikuwa zipo, ambazo zilikuwa zinarekodi mazingira ambayo alikuwa yuko rais hasa nje ya Ikulu. Yes, zipo, japo gari ilikuwa iko mbali, lakini nina uhakika kabisa kwamba picha na video zake tutakuwa nazo tu. Itakuwa vizuri sana. Hebu mpigie Fikiri Jarara, mwambie kwamba aje, kuna jambo la haraka sana. Sawa. Alafu kwa nini usimpigie simu mkuu wa majeshi ukamtahadharisha tu kwamba kuna mtu anamfuata? Hilo sio muhimu sana. Hakuna mtu anayeweza kuleta kiburi cha kukanyaga tu nyumbani kwa mkuu wa majeshi. Yule analindwa na makomando wenye uwezo mkubwa sana. Ana watu masaa 24 na wanahakikisha kwamba analindwa na anakuwa salama. Sijakataa. Lakini yule ni Anvil au unajisaulisha eh? Mimi ninawaka kabisa kwamba yule sio mwenyewe. Na nikimjua huyu mbwa aliyekuja kunitisha mimi namna ile, ataeleza ujue. Alafu mimi nashangaa wewe ni rais lakini unashindana kabisa na raia wa kawaida tu. Hii ipoje au unashindwa nini haswa? Ukiachana na hiki cheo cha kuwa rais, bado mimi ni raia tu wa kawaida kama wewe. Kama wewe tu ulivyo. Kinachotofautisha mimi na wewe ni kwamba tu mimi ni raia nambari 1 wa nchi, ila wewe kuipata namba yako ufanye kazi. Hebu achana na siasa hapo. Na kuuliza wewe unaferi wapi? Unashindana vipi na raia wakati wewe una watu wa maana ambao wanaweza kabisa kuwafuatilia mbali watu hawa? Hivi unadhani kwamba ningelikuwa na watu wenye uwezo wa kulimaliza ili mara moja tu ningesumbuka? Watu wapo. Wapo, ila sio wa kuifanya kazi haraka. Usalama wa taifa hawawezi, hata vikundi maalum ndani ya majeshi haviwezi kabisa pia. Hebu jaribu jeshini, kuna makomando anaitwa M24AD. Hapo vizuri sana. Nadhani kwamba hili hapa itakuwa jambo dogo sana kwao. CDF aliwapa kazi hao na ndio maana nimemtaja yeye. Hebu fanya haraka, mwambie Fikiri Kajalala afike hapa mara moja, tunataka kujua tu huyo mtu ni nani. Sawa. Rais aliingia ndani, msaidizi wake ambaye ndiye aliyekuwa ni mlinzi mkuu wa rais alienda kwa katibu ambaye mpaka mida hiyo alikuwa anasinzia tu juu ya kiti chake. Alimpa namba 3456547 akamwambia kwamba piga namba hiyo, atakayepokea mwambie kwamba 34 36 54 8.
Anakuhitaji haraka sana ufike 34 65 49 0. Hizi namba tu, anajua vipi haya maneno? Katibu wa rais aliuliza huku akiwa anapiga zile namba. Yule mlinzi alitabasamu kisha akarudi kwenye gari na kutoka peke yake. Safari yake ilikuwa ni ya kutoka posta ilipo Ikulu mpaka Biafra. Hapo ndipo inaposimama namba 34 56 54 90 kwenye mifumo ya wataalamu wa namba. Alikaa hapo kama dakika 5 tu, aliteza ya rangi nyeusi ilifika hapo. Alishuka kijana mmoja mwenye asili ya Kiarabu mkononi akiwa na bastola na mkono mwingine alikuwa ameshika laptop. Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Barabarani ilikuwa linapita gari moja moja. Alizungusha macho yake na kuiona gari kutoka Ikulu ikiwa katikati ya kiwanja hicho. Alitembea haraka haraka akaifuata. Alipofika alifungua mlango na kuingia ndani. Za siku nyingi kijana, alisalimia mlinzi wa rais huku akitabasamu. Kijana alinyosha tu mkono kuitikia salamu hiyo. Hatujaonana siku nyingi sana tangu kipindi kile. Zimezuka taarifa za yule mpuzi alikuwa anadai Ruvuma amerudi tena. Ya, ni miaka miwili sasa. Yaani yule ananichekeshaga sana ujue. Nilipogundua kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida tu na alifanya vile kupata umaarufu tu. Ah, Watanzania bwana, utaweza? Yaani hii mitandao ya kijamii basi, yani kila mtu anaongea la kwake. Da, ile hatari sana. Hivi alienda wapi yule jamaa? Maana tangu alipokamatwa tu hakuonekanika tena. Familia yake ililalamika kwamba amechukuliwa na watu wasiojulikana na hajaonekanika mpaka leo. Ah, haya bwana, mimi sijui. Sijui alipoenda. Ila kisema ukweli ni kwamba alikosea na jeshi la wananchi. Na unajua kabisa kwamba yule Ruvuma alikuwa mwanajeshi mkubwa sana jeshini. Ukiachana na uasi ambao alikuwa anataka kufanya, lakini bado alikuwa ni mtu mkubwa sana jeshini. Mwananchi wa kawaida kujifananisha naye ilikuwa ni jambo la hatari sana ujue. Maskini Japhet Ngorondi wa watu. Aliwahi tu kabulini kwa kutaka tu kujulikana maskini. Ah, ulikuwa ni uzembe wake tu mwenyewe bwana. Achana na hayo, leo kuna nini tena? Ah, sawa. Si unamjua yule mwanamke anayemlinda rais? Yes, anaitwa Angel. Nadhani niliwahi kumuona na mheshimiwa mara kadhaa hivi. Sawa, sasa yule mwanamke kwa sasa hivi anasumbua sana yani. Ah, sawa, imekuwaje? Kwanza, si unajua kabisa wao ndo ambao walimuua makamu wa rais. Na hivi juzi tu hapa amemuua mwanasiasa mkongwe hapa Bwana Hashimu Sindano. Kwa hiyo tunawatafuta popote walipo. Kwani sasa wameua watu muhimu kama hao na wale walikuwa si watu wabaya kabisa? Sijajua, ila tu ni kwamba walipofanya mauaji ya makamu wa rais, basi jamhuri haiwezi kabisa kuwaacha wakaenda hivi hivi, wakati watu kutoka kwenye kundi lao ndio ambao walikuwa wamefanya mauaji. Da. Lazima kuna kitu ambacho kimewafanya tu wakafanya mauaji kama hayo, sio bure yani. Hasa kwa hiyo Hashim Sindano yo, nadhani maneno yake kuwadhalilisha hayo ndio aliyowafanya wakamuua. Ila kwa makamu wa rais sijui kwa nini walifanya vile, ila kifo chake kilikuwa cha kusikitisha sana ise. Hasa kutokana na makamu wa rais alikuwa anapendwa sana. Walifika Ikulu baada ya dakika kama 10 hivi, wakaingia kwenye chumba kikubwa hivi cha ulinzi. Hapo kulikuwa na wanajeshi wale ambao wanalinda Ikulu wakiwa wako busy tu kutafuta taarifa za mtu aliyekuwa amevaa mavazi meupe ya kitambaa kizito na alivaa kininja. Fikiri Jalala alitazama picha kubwa ambayo ilikuwa iko mbele ya skrini hiyo kubwa kuliko zote hapo ndani. Mnaweza kubadilisha na kuweka video ambayo ilikuwa ikimuonesha akiwa anaongea. Fikiri alimwambia mwanajeshi mmoja hivi, na hapo hapo mwanajeshi huyo alibadilisha na kuweka hiyo video. Fikiri alitikisa kichwa kuashiria kuwa sasa ameelewa. Matukio mawili kwenye video ya ninja huyo yalichanganya sana na kuleta ugumu. Kuna video zilikuwa zinaonesha wakati akiwa anapotea na kutokea tena, na kuna video zilikuwa zinaonesha hakupotea kabisa, muda wote alikuwa pale pale. Fikiri alikaza macho kwenye laptop yake kwa muda mrefu kidogo hivi. Inawezekana vipi? Fikiri aliuliza huku akiwa anageuza laptop yake kwa mlinzi wa rais, na wanajeshi wote walisogea kwa mchawi huyo wa kucheza na kompyuta. Doti kwenye kompyuta zilionyesha yule ninja alivaa sura bandia. Ila kila alipojaribu kuitoa hiyo sura ilikuwa haitoki, ilikuwa inaandika, inaleta majibu ya permanently, yani ni ya moja kwa moja. Yani kuna mtu anauelewa na hili swala la bandia inatoka wapi au nani anaingiza nchini kwetu? Fikiri aliuliza wanajeshi hao ambao pia walikuwa ni wanausalama. Hakuna aliyekuwa na jibu hata mmoja. Aina ya hii sura bandia ilikuwa ni mpya kwao, hakuna ambaye alikuwa anaijua hata mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo sura sio ya kwake, ila kaivaa itakuwa ni ya moja kwa moja. Ndio? Yes, hapa haitoki. Yaani hii inaonekana kwamba haijaacha nafasi yoyote kutoka kwenye bandia na halisi, na ndio maana hata kama tukisema kwamba tuitoe hapa, hakuna kitakachoonekana zaidi ya mifupa tu, na mifupa lazima itakuja ya Anviri.
Sasa kama ameficha huku, mbona tuna kazi ngumu sana? Yaani tutaanza kuwa wawili wawili tu, siku sio nyingi hapa. Sikilizeni. Kama tutachelewa huyu hapa ataendelea tu kuwatishia watu. Mtafute mtu mmoja anaitwa Rajesh Nhangi Tonga. Anaishi nyumba namba 90 ADR pale DIT. Huyu ndiye mtu ambaye anayeongoza kwa kuuza sura bandia. Yaani kama mtaenda nyumbani kwake hivi sasa itakuwa ni vizuri sana kama mtaweza kumkamata. Huyu lazima atakuwa anajua tu wazi zinapotoka hizi vitu hizi. Hii ni hatari sana kama watu wamefanikiwa kuingia navyo mpaka katika nchi hapa ya kwetu. Fikiri alitoa ushauri ambao mara moja ulifanyiwa kazi na mlinzi mkuu wa rais. Muda ulikuwa ni saa 10 alfajiri, gari mbili zikatoka Ikulu kwenda nyumbani kwa Rajesh Hang Tong. Huyo hapa alikuwa ni raia wa Bangladesh. Huko nchini kwao alikimbia baada ya genge lao kuvamiwa na askari polisi na mwisho wakatawanyika, kila mtu akaenda kupata hifadhi alikokuwa ameenda. Yeye alijikuta yuko Tanzania na baada ya kutengeneza mazingira akaanza tena kufanya biashara hiyo haramu bila hata uoga wowote. Ndani ya miaka mitatu tu alifanikiwa kuwa na chaneli za kuuza sura bandia kwa nchi zote zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Ilikuwa ni biashara yenye pesa sana, hivyo alifanikiwa kuweza kuwaziba mdomo watu wengi sana na maisha zake zikawa zinaenda, na yeye alikuwa anaendelea tu kutengeneza pesa hizo zilizokuwa na halali kabisa. Fikiri Jalala kwenye upekuzi wake tu wa kudukua tu taarifa za watu alifanikiwa kugundua huyu ndiye baba wa biashara hizo. Hakutaka hata kumlipua popote pale, kwa kuwa aliamini hata ndani ya serikali kuna watu wanajua ila wamekaa kimya. Leo ilikuwa ni ngumu kukaa kimya, kwani kazi ilimhusu hii hapa na hawa watu walikuwa wanamlipa vizuri sana. Walifika nyumbani kwa mtu huyo, mlinzi kutoka kampuni ya ulinzi ya GIM Security alipigwa kipigo kimoja hivi kitakatifu na wanaume wa kazi wakazama ndani. Walishangazwa na mazingira ya nyumba hiyo, licha ya kuwa raia huyo wa kigeni alikuwa anafanya biashara haramu, ila nyumbani kwake hapo palikuwa pako safi kabisa. Walimkamata akiwa bado yupo kitandani na dada poa mmoja hivi wa Kitanzania. Alionekana alitoka kufanya mambo, basi alichoka na kulala kama pono, wakati tayari kulikuwa kuna karibia kukucha. Alikamatwa na wanaume hao wa kazi wakaondoka naye haraka sana kurudi naye Ikulu. Fikiri Jalala alifurahi sana kumuona huyo mtu. Alijua sasa anaweza kupata jibu la kwa nini alikuwa anashindwa kumvua mtu huyo hiyo sura ya bandia licha ya kutumia application mbalimbali na zenye uwezo mkubwa sana. Kama hutaki kupigwa na kuharibiwa biashara yako, basi tuambie tu hiyo kitu imetoka wapi na kwa nini inakataa kutoka. Inaonekana kama ni sura halisi kabisa hivi. Fikiri Jalala alimwambia Bwana Rajesh Hang Tong ambaye alikuwa ameloa jasho kwa hofu. Sura za kazi zilizoshika bunduki mbele yake zilikuwa ni sura za kutisha na hakuna hata mmoja ambaye alionekanika kuwa na mzaha mzaha hata kidogo. Rajesh Hang Tong alikubali kutoa siri na alipotajia namna hiyo kitu ilivyotengenezwa kila mtu alishangaa. Dunia ilikuwa imeenda mbali sana. White Sand Street pale Mbezi Beach, kwenye nyumba moja hivi kubwa sana iliyozungushiwa uzio mkubwa na wenye nyaya za umeme juu, lilifika gari moja jeusi na kusimama nje ya geti kubwa la nyumba hiyo. Yalikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Alisimamisha gari lake nje ya nyumba hiyo bila hata uoga wowote. Walinzi walikuwa hapo kwenye zamu muda huo tayari walikuwa wameshaanza kusambaza taarifa kuwa kuna gari imeonekanika nje ya geti, kila mtu akae sehemu yake. Gari ikarudi nyuma kwa kasi na kuingia ndani kinguvu, ikivunja geti hilo imara sana. Walianza kulishambulia gari hilo kwa risasi nyingi sana. Wanajeshi 6 walikuwa na mashine za maana mikononi mwao. Walishambulia gari hilo ambayo ilikuwa inakuja kwa kasi. Waliikwepa ikaenda kugonga kwa kishindo kwenye ukuta. Mkuu wa majeshi na wote waliokuwa ndani ya nyumba hiyo pia mpaka majirani walishtuka sana, kwani kishindo cha gari kugonga ukuta ilikuwa ni kishindo kizito sana. Walizunguka gari hilo huku wakiwa makini sana. Ilikuwa ni gari imara sana, kwani licha ya risasi zote hakuna hata moja ambayo ilifanikiwa kuingia ndani ya gari hiyo. Hamna mtu humu. Walishtuka kusikia hivyo kutoka kwa mwanajeshi ambaye alikuwa amefungua mlango wa gari kuchungulia kama dereva aliyekuwa anaonekana kwa mbele alikuwa amevaa nguo nyeupe kama bado yupo. Akili zao haraka sana walizinduka ulikuwa ni mtego. Waligeuka kwa kasi na kutaka kukimbia, lakini walikuwa wameshachelewaga. Gari kalipuka na kishindo kizito cha mlipuko wa bomu kilisikika. Waliokuwa wamesogea kidogo wakarushwa mbali na msukumo wa bomu. Wanajeshi 8 wote waliokuwa wamezunguka gari hilo, hakuna ambaye alikuwa na afadhali hata ya kuamka.
Ukuta uliokuwa karibu na nyumba hiyo ulifumuka vibaya vibaya, yani bomu lilifanya mambo yake. Wanajeshi wanne walijigawa, wawili wakaingia ndani na wawili wakabaki nje. Bado hawakumuona mtu ambaye alifanya shambulizi hilo. Walikaa makini sana, huku kila mmoja akiwasisitiza wanajeshi ambao walikuwa hapo karibu waweze kufika kuongeza nguvu. Ghafla mlangoni alitokea ninja akiwa amevaa nguo nyeupe, kofia yake kubwa ya mianzi ilikuwa iko mikononi mwake. Alikuja kwa kasi kubwa kwelikweli. Walianza kumshambulia kwa risasi zilimpata, lakini hakurudi nyuma. Alichoma mapanga yake mawili mafupi sana. Akiwa kwenye kasi aliruka juu. Alipotua na wale wanajeshi wawili walienda chini. Vichwa vilikuwa vimeacha mwili. Tukio hilo wale wawili walishuhudia kabisa kwa macho yao, waliogopa sana. Lakini ilikuwa ni zamu yao. Mtoto wa kike alizama ndani kwa kasi, akaachia visu viwili kwa nguvu, vikanasa kwenye makoromeo yao. Walienda chini wakishika visu hivyo na damu nyingi zilikuwa zinawatoka. Ninja huyo aliwatazama kisha alitabasamu. Ghafla alisikia mungurumo wa gari ikiwa inawashwa nje. Aligundua mkuu wa majeshi alikuwa anataka kutoroka. Akatoka kwa kasi ya upepo, akazunguka kama kimbunga cha ajabu. Alitupa star tatu, yani nyota zilizokuwa zimefuatana. Moja ilipasua kioo, ya pili ilienda moja kwa moja kwenye kichwa cha dereva, na ya tatu ikatua kwenye usukani na kunasa hapo hapo. Gari ilipinduka vibaya sana, kwani ilikuwa ndio inaanza kuondoka kwa kasi. Alinyosha kwa nguvu, mifupa ikalalamika. Alisogea taratibu kwenye gari hiyo ambayo ilikuwa imebinuka juu chini chini juu. Hapo alimtazama mkuu wa majeshi na kumwona namna alivyokuwa anajifanya kama amepoteza fahamu. Huu sio muda wako, twende tu nikakuoneshe dunia ilivyo. Alimchomoa kwa nguvu mzee huyo. Alijaribu kumkaba huyo binti, lakini alipigwa mkono mmoja shingoni akapoteza fahamu hapo moja kwa moja. Ninja huyo aliyekuwa na sura ya Anviri aliondoka na mkuu wa majeshi dakika chache kabla wanajeshi na askari polisi hawajafika. Nyumbani kwa kiongozi huyo mkuu wa jeshi la wananchi palikuwa hapatamaniki. Kwa hali ilivyojionyesha palikuwa ni kama vile pamevamiwa na jeshi, lakini hapa alikuwa amekuja mtu mmoja tu na akaondoka na alichokuwa amekifuata. Ta mchezo nini? Ile nyumbani kwa mkuu Jenerali Bobokari Ligurusi, nyumbani kwa Omali Arnold Mwaijenge ambaye alikuwa ni mtu anayemfuata kwenye ngazi za jeshi na mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye jeshi la wananchi, alikumbana na kisanga kama hicho hicho. Maninja wawili ambao walifika nyumbani hapo walifyekelea mbali walinzi wote na kisha kuondoka na familia ya kiongozi huyo wa jeshi. Onyo kali aliloachiwa ndilo ambalo lilimfanya kuwa kimya mpaka sasa, licha ya kupata taarifa kuwa mkuu wa majeshi alikuwa ametekwa. Familia yako itakuwa salama iwapo tu hautaruhusu mchafuko kwenye nchi. Tumia ushawishi wako mkubwa kwenye jeshi, tuna imani kwamba atakusikiliza. Maneno hayo yalijirudia kichwani mwake tu asubuhi hiyo wakati military polisi wakifanya uchunguzi juu ya mauaji ya wanajeshi 9. Tayari kulikuwa kumekucha na tayari taarifa zilikuwa zimeanza kuzagaa juu ya matokeo yaliyokuwa yametokea kwa viongozi hao wakubwa wa jeshini. Na haraka sana Jenerali Omar Arnold Mwaijenge aliitisha mkutano na viongozi wakuu na kuambia kwamba anatakiwa kuwa watulivu tu kipindi hiki mpaka pale mambo yatakapokuwa watu watakuwa wamekamatwa na watarudishwa tu wakiwa wako salama. Yeye ndiye ambaye alikuwa na kauli kwa sasa hivi kuliko watu wote, hivyo wote walipiga saluti na kukubali. Upande wa Daniel Levy na Darfuli Ward walitoka tu hospitali kwa Ngosha, walipewa taarifa. Walifika nyumbani kwa mkuu wa majeshi, walitaka kuona miili ya watu waliokuwa wamekatwa na mapanga ya yule ninja. Kwa kweli ilikuwa ni hali ya kutisha kuona mtu mwili ukiwa sehemu yake na kichwa kikiwa kipo sehemu yake nyingine. Umewahi kuona kitu kama hichi hapo kabla? Daniel Levy alimuuliza Darfuli Ward ambaye alitikisa kichwa kuashiria kukubali. Uliona wapi? Usiku ambao Darfuli Ward anavamiwa na hawa watu pale Oyster Bay, kuna mtu alikatwa namna hii. Hii ni panga limepita hapa eh? Yes, hilo ni panga. Linaitwa Red Army Anti-Japanese Machete. Aisa, hilo linapita hata kwenye mfupa mgumu wa kiunoni na kuugawa nusu kwa nusu. Hilo panga likipita shingoni ni jambo la sekunde tu kichwa kutengana na mwili. Na nitakuwa nalo hapa kwetu kwa sababu sidhani kama kabisa ni mtu wa kawaida alikuwa na uwezo wa kuweza kuwaua watu hawa. Sio kuua tu. Hilo panga waga linashikwa na ninja ambaye tayari ameshakuwa invisible, yani mtu ambaye akizidiwa anapotea na anakuwa kwenye hali kama ya hewa hivi.
Basi huyu atakuwa ni yule ninja mmoja aliyebaki. Na uhakika kabisa na ile. Hapana, huyu lazima atakuwa ni yule tu kijana anaitwa George. Wale maninja hawajamfikia kiwango hiki. Yule George ndo akumtazama kwa jicho la pili yule. Inawezekana kabisa ile story yake sio ya kweli ile. Yule hapana. Mbona naambiwa kabisa kwamba siku ya kwanza kabisa anakamatwa hadi alijikojolea. Zingatia huyu aliyefanya haya mauaji ni George. Na hilo lazima tu tuliweke kichwani mwetu, la sivyo atatumaliza yule. Sawa. Na yeye tumweke kwenye target au? Sio target tu. Ila popote atakapoonekana anatakiwa kupigwa risasi afe. Sawa, hebu wapige picha halafu mtumie Akano. Dalfuri Wadi aliwapiga picha watu hao kisha alituma kwa Mnigeria mmoja hivi ambaye alikuwa anazitambua silaha zinazofanya mauaji ya watu na watu wanaozimiliki. Dalfuri Wadi alifanya malipo kisha majibu yakarudi kwao kwa panga hilo la Red Army Anti-Japanese Machete ndilo ambalo lilikuwa limefanya mauaji hayo, na mmiliki wa panga hilo alikuwa ni George Peter Mazinge na picha yake ilikuja kutoka kwa Mnigeria huyo. Dalfuri Wadi alimuonyesha Daniel Levy majibu yaliyorudi kutoka kwa Akano. Wote walichoka leo, walijikuta wakiwa wamegundua kwamba George alikuwa ni ninja na alikuwa na uwezo mkubwa sana kama Anvili. Kiufupi, kadri walivyokuwa wakianza kumfuata Anvili ndivyo walivyokuwa wanazidi kupotea bila wao wenyewe kujua. Waliondoka hapo, safari yao ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa Omari Arnold Mwaijenge. Huko sasa ndiko walikuta hali tete, wanajeshi waliteketea kwa upanga. Hivi Waswahili waliwazania waliposema kwamba usilete panga kwenye vita ya risasi. Mbona kama watu wanakufa sana wenye bunduki? Dalfuli Wadi alimuuliza Daniel Levy ambaye alikuwa bado anashangaa tu kilichokuwa kimefanywa na watu hao bila hata kuogopa, au watu walikuwa na ngazi za juu sana kwenye jeshi. Tukirudi upande wa Amy, alikuwa amepigwa na butwaa baada ya kuambiwa na George kwamba hatokwenda airport ila daktari ataletwa na Dalfuli Wadi. Sasa akiletwa na Dalfuli Wadi, hiyo si hatari hiyo? Hakuna hatari. Bila shaka hesabu zangu zinakwenda sawa kabisa, sawa sawa. Hesabu zako zinakwenda sawa kivipi? Hebu subiri utaelewa tu muda ukifika, ila kwa leo hebu tuishie hapa. Unajua mimi ndiye ambaye ninayekusaidia sasa, ukinizingua tu hapa sitakuelewa ujue. Hebu niweke wazi, kuna watu nashirikiana nao eh? Sina uhakika kama nashirikiana nao, ila tu asubuhi ambayo Anvili alianguka kwa mara ya kwanza kabisa, kuna mtu alinitumia vitu na kuniambia kwamba alivipata kwa Dalfuli Wadi. Nilipomuuliza akaniambia kwamba yupo kwa ajili ya kuweza kunisaidia. Mimi sijataka kabisa kumchunguza kwa sasa, nahitaji msaada kuliko kitu chochote kile. Nimemwacha tu afanye kazi na mimi, ila tu kama atanigeuka atajutia maisha yake yote. Atajutia na wewe ukiwa tayari unajutia, au sio? Yes, majuto yatakuwa kwetu wote wawili, ila kwa upande wake sasa yatakuwa ni makubwa zaidi. Sawa, endelea tu kupumzika. Dr. Ucho alisema kwamba atafika saa 7 usiku hapa nyumbani Tanzania. Nitakuamsha tu saa 6:30 uende huko unakotaka kukutana na huyo Dalfuli Wadi. Ila natahadharisha tu kwamba watu hawa ni hatari sana kuliko, kwa sababu wanashirikiana na M24AD. Wanaweza kabisa kukumaliza hawa kama utashindwa kabisa kuwapatia Anvili. Hawa M24AD kama watatumia vibaya siku ya kesho, basi niamini mimi kwamba hicho kikundi kitabaki kwa historia tu. Hakuna hata mmoja ambaye atabaki. Na hawa kuna mtu ana hasira nao sana tena. Anaitwa nani huyo mtu ambaye anakusaidia? Aliniambia jina moja tu kwamba anaitwa Veronica nadhani. Veronica, Vero. Huyu ni yupi huyu? Mbona sijawahi kabisa kumsikia popote pale? Amy alibaki akijiuliza jina hilo, hakuwahi kabisa kulisikia popote pale. Leo anaambiwa mtu huyo anaweza kusambaratisha kabisa kundi lote la M24AD. Bana we. Kwenye kipindi cha utawala wa Rais Swalehe Najid Ngisi kulikuwa na majenerali wawili ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana, mmoja kati yao kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi. Mmoja alikuwa Jenerali Yohana Hamza Jombo na mwingine alikuwa anaitwa Jenerali Sadik Ruvuma. Wanajeshi wengi walijua rais atamteua Jenerali Sadik Ruvuma kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Hii ni kutokana na mtu huyo alivyokuwa ni maarufu na alivyokuwa na ushawishi mkubwa hata nje ya nchi, hata nje ya jeshi pia. Siku ilipofika Rais Swalehe Najid na Ngisi alimtangaza Yohana Hamza Jombo kuwa ndo mkuu wa majeshi. Alishitua nchi nzima na maneno yakawa ni mengi sana.
Waziri wa ulinzi wakati huo Jenerali Nicholas Mwamasege alishangazwa pia, kwani sio jina ambalo walikuwa wamelipitisha kwenye kikao chake na rais. Kwa nini umefanya hivi wakati unajua kabisa kwamba yule ana ushawishi mkubwa kwenye jeshi la nchi? Huoni kabisa kama utaligawanya jeshi kwa hiki ulichokifanya? Waziri wa ulinzi alimuuliza rais kwa wakati huo. Hii ni hatari. Utaishi vipi kama ataamua kufanya mapinduzi? Siku zote unapokuwa kwenye kiti kama hiki nilichopo mimi, ogopa sana kumchagua mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kuliko wewe. Naomba utambue kwamba hakuna bosi ambaye anapenda kuona mfanyakazi wake anapata mafanikio kuliko anayopata yeye. Vipi nimwache mtu asogee kwenye kiti changu? Na nimefanya maamuzi kama haya kwa sababu nataka sana watu waelewe mimi ndio mwenye maamuzi makubwa nchi hii kuliko mtu yoyote yule. Kwenye kuongoza nchi hutaki kabisa kuiongoza nchi kama familia yako. Kwenye familia yako wewe ni mkubwa kuliko yoyote yule, ila kwenye uongozi wewe sio mkubwa. Kuna watu wako nje ya ikulu wanaweza kuendesha wewe. Yaani kama hutaki kuamini, wewe subiri tu, ipo siku utakuja kunielewa. Kauli hii hapa ilimkasirisha sana Rais Swalehe Najidi Ngisi. Siku hiyo hiyo alimfuta kazi waziri wa ulinzi Jenerali Nicholas Mwamasege kwa kumtamkia kauli ambayo sio nzuri kabisa mbele yake. Baada ya miezi miwili kupita, siku moja wakati rais akiwa anatoka kijiji kimoja hivi Kondoa kurudi Dodoma, alishambuliwa na watu waliokuwa na silaha za kivita. Ilikuwa ni shambulio la kwanza kwa rais wa Tanzania akiwa ndani ya nchi yake. Kama sio umahiri wa dereva wa gari yake, basi alikuwa anapoteza maisha. Dereva aliendesha gari kwa umahiri mkubwa na kuwakimbia watu hao. Habari ikawa ni kubwa sana nchi nzima kwamba rais akashambuliwa. Alikuwa ni jambo la kawaida kwa Watanzania, waliongea kwa mwezi mzima. Ulipita mwaka mzima, watu walikuwa hawajasahau watu wao wasiofahamika waliposhambulia gari la Mheshimiwa Rais Swalehe Najidi Ngisi. Mwaka huo tena tarehe ile ile, rais akiwa yuko Ikulu ndogo jijini Arusha, lilifanyika shambulizi moja hivi kubwa sana na hatari zaidi kutokea kwenye maisha yake. Siku hiyo ndipo alipojulikana kuwa waliokuwa wakifanya mashambulizi hayo walikuwa ni baadhi ya wanajeshi. Baada ya mmoja kati yao kupigwa risasi na walinzi wa rais, walishindwa kabisa kumbeba. Uchunguzi wa haraka ulianza na hapo ndipo ilipojulikana kwamba aliyekuwa akiongoza kundi hilo alikuwa ni Jenerali Sadik Ruvuma. Waliofanya uchunguzi walikuwa ni wanajeshi ambao ni usalama wa taifa, hivyo hawakupeleka taarifa za kweli kwa rais. Wakapeleka majibu kuwa hicho ni kikundi kidogo tu cha wanajeshi ambao hawakujulikana walikuwa wanatoka katika kambi gani. Maisha ya rais yakawa mashakani kwa muda, aliogopa hata kutoka nje ya ikulu. Siku moja akamuita Jenerali Yohana Hamza Jombo kujadili naye hilo swala, lakini mkuu wa majeshi huyo hakuonesha ushirikiano wowote. Kiukweli hakuwa na jinsi, alimjua fika kabisa kwamba aliyekuwa anafanya mambo hayo hakuwa na namna zaidi ya kuacha tu afanye. Jenerali Sadik Ruvuma alikuwa ni mtu mwingine kwa wanajeshi, yaani kundi kubwa lilimkubali. Kama angethubutu kwenda kinyume naye, alikuwa analeta machafuko kwenye nchi. Rais Swalehe Najidi Ngisi alimtafuta Sadiki Ruvuma na kumwambia kama anataka kuwa rais basi yeye atamwachia na atarudi kwao Tanga. Uhai wake ulikuwa ni muhimu sana kuliko hata hicho kiti cha urais. Cha ajabu, Sadiki Ruvuma alikataa kata kata, akamwambia Rais Swalehe Najidi Ngisi kuwa anachotaka ni kuona damu yake imemwagika ndipo mambo mengine yatafuata. Namna alivyokuwa akimuinda kila siku, mitego isiyokuwa na mwisho. Rais Swalehe aliamua kuondoka Ikulu kurudi nyumbani kwao Tanga. Huko ndiko alikopanga kwenda kutangaza kujiuzulu kwake kwenye kiti cha urais. Majira ya saa 1 usiku aliondoka kimya kimya tu kwa magari ya kawaida, tena bila msafara. Ikulu ilibaki tupu bila hata mlinzi wala mfanyakazi. Wafanyakazi wote waliambiwa warudi nyumbani na geti likaachwa wazi. Kwa mara ya kwanza tangu nchi ilipopata uhuru, Ikulu ilikuwa haina mtu hata mmoja. Ilikuwa ni jengo tupu ambalo halikuwa na mtu hata mmoja. Sauti za tausi pamoja na ndege wengine walikuwa wanasikika, yani miangu ya sauti ilikuwa inawashangaza sana. Masaa mawili baada ya siku kuondoka Ikulu, alifika Sadiki Ruvuma na kundi lake watu zaidi ya 50. Walishangaa kuta mazingira kama hayo, hapakuwa na mtu hata mmoja. Aliondoka kwa hasira sana, na hapo hapo alianza kumtafuta yuko wapi rais kupitia mtandao. Walichukua masaa mawili kuweza kumpata, na hapo hapo aliingia kwenye magari yao na kuanza safari ya kumfuata huko huko Tanga. Safari yao haikuwa ya kwenda Tanga, kiukweli ilikuwa ni safari ya kwenda kuzimu moja kwa moja, kwani hata Morogoro hawakufika. Wote walipoteza maisha baada ya kundi la Black Cotton likiongozwa na Bwana Kabisi wa Wale waliingilia kati ugomvi huo. Kabisi wa Wale aliitwa mchawi mwenye panga. Alikuwa ni kama nusu mtu nusu jini. Alikuwa akikamata panga kuangusha uhai wa watu mafedhuli kama hawa, basi alikuwa anahakikisha kwamba hakuna roho chafu kama hizi ambazo zinabaki kuwa hai. Mzee huyo hakuwa na nuru usoni mwake, pengine kutokana na kuchukua roho za watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya mambo mabaya. Aliishi kwa kujificha, ni mara chache sana alionekanika hadharani. Dakika 15 tu za mapigano makali kati ya Black Cotton na kundi kubwa la waasi wakiongozwa na Sadiki Luvuma yaliwatanguliza mbele za haki Sadiki Luvuma na watu wake wote. Kulipokucha Morogoro Road haikupitika, yani watu wao walifia barabarani. Wakazi wachache ambao walikuwa wameshuhudia kwa macho yao watu walivyokuwa na katwa katwa hawakuweza kabisa kula nyama tena. Binadamu akikatwa vipande vipande waga anatisha, lakini hayo waliyataka wenyewe. Kwa msaada huo mkubwa kwa Rais Swalehe na Jidi Ngisi aliamua kuwateua kundi hilo kuwa walinzi wa siri wa rais. Hiyo miaka yote Black Cotton walikuwa wanafanya kazi ya kuwa walinzi wa siri kwa sababu ya wema aliyokuwa ameufanya Bwana Kabinisi wa wale kumuokoa Rais Swalehe na Jidi Ngisi. Kabinisi wa wale alikuwa na kundi lake la Black Cotton. Walifika nyumbani kwa Jenerali Sadiki Luvuma kwa ajili ya kuweza kuwakamata watu wote ambao walihusika na kutaka kufanya mauaji hayo. Cha ajabu, walimkuta mtoto mmoja mdogo wa kike akiwa yuko peke yake. Bahati mbaya sana, Sadiki Ruvuma alikuwa anatembea na kundi lote la watu hao ambao walikuwa wanaitaka roho ya Rais Swalehe na Jidi Ngesi. Mtoto huyo alikuwa ni wa miaka 3, hakuna alichokuwa anaelewa. Alionekana mama yake alimwacha peke yake hapo na haikujulikana yuko wapi. Beba huo mti utakusaidia siku moja, Kabinisi wa wale alimwambia msaidizi wake ambaye alimbeba mtoto wa kike huyo. Mtoto huyo ndiye huyo mwanamke anayeitwa Veronica. Huyu alikuwa ni damu ya Sadiki Luvuma, lakini hakuna alichokuwa anajua. Yeye alikuwa anamjua Anviri kama dada yake. Veronica hakuwa kwenye kundi la Black Cotton na ndio maana alivaa nguo za kininja nyeupe. Mzee Kabinisi wa wale hakuwahi kabisa kulea kisu, wote walikuwa ni mapanga makali sana. Ebana. Hii ni aina mpya kabisa ya sura bandia ambayo inatengenezwa kwa mfumo wa kimiminika. Ya kwanza ni hii hapa ambayo imetengenezwa nchini China na ndio maana inapotea baada ya masaa 18. Inasemekana kwamba itatengenezwa nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko hiyo hapo kwenye nchi ambayo bado sijajua kwamba itakuwa ni nchi gani. Hii ni kimiminika ambacho kinatumia picha. Yaani inaingizwa picha kwenye hichi kimiminika kisha mtu anapakwa usoni. Baada ya saa moja sura inakuwa kama ya ile picha. Gharama yake kwa mara moja tu ni milioni 170. Yaani kuweka na kutoa. Unatakiwa kuitoa kabla haijaanza kuharibika. Na ni ndani ya masaa 18 pekee. Bwana Jeshi Ngang Tong alitoa maelekezo hayo na watu waliokuwa wanamsikiliza sasa walikuwa wamemuelewa. Sasa kama mtu hataitoa hiyo sura atapata madhara gani? Madhara yapo mengi sana, ila kubwa ni kwamba atakuwa ni kipofu, atashindwa kuona kabisa. Na pia atakuwa na vidonda vizuri kwa sababu ile inavyozidi tu kuharibika inazidi kuwa tindikali. Hakuna sehemu nyingine yote ile ambayo anaweza kutoa hiyo sura zaidi ya kwako. Hakuna. Na hata hivyo tumekubaliana kesho saa 3 asubuhi atakuja atoe hiyo sura. Una hakika kabisa kwamba atakuja? Ndio, na hakika atakuja tu kwa 100%. Sawa, una namba zake? Hakuna naye sura bandia akagawa namba yake. Dunia nzima hakuna mtu kama huyo. Sawa, atakapofika basi askari wetu watakuwepo kumkamata. Sawa. Alfajiri hiyo walipanga mipango, walinzi wa ikulu watatu walikabidhiwa askari 6 kwa ajili ya kwenda na Bwana Rajesh Hang Tong nyumbani kwake. Atakapokuja Veronica basi atakamatwa mara moja. Waliondoka na mtaalamu huyo wa kubadilisha sura za watu na kila mtu alichukua sehemu yake kumngoja Veronica atokeze tu anase mikononi mwao. Ilipofika saa 3:30, gari moja ikiwa kasi sana ilionekanika ikitokea Kariakoo. Askari hawakutaka hata kulishambulia mpaka gari hiyo ilipokuwa imesimama mbele kabisa ya nyumba Bwana Rajesh Hantong. Haraka sana walijitokeza na kuizunguka gari hiyo, lakini walishangaa ndani ya gari hakukuwa na mtu hata mmoja. Veronica huyo hapo ni kisanga kingine tena hiki. Veronica anamtaka dada alipo, la sivyo anaondoka na maisha ya mkuu wa majeshi, wala hataki kutania hata kidogo. Hebu ngoja tuendelee kwanza na simulizi hii. Tujue nini kilitokea. Ni ndani ya saa 9 usiku Impindisero. Wakati askari wanazunguka gari tayari Veronica alikuwa ameshazama ndani kitambo, huku alionekanika na walinzi wa ikulu ambao walikuwa wanajaribu wa moto. Alipigwa mmoja ngumi ya usawa wa kichwa Akajibamiza ukutani na hapo hapo habari zake zikawa zimeishia hapo. Wa pili alikuja akaona kilichomkuta mwenzake, akachoma bastola haraka sana na kuanza kumshambulia ninja huyo. Askari ambao walikuwa huko nje ya uzio wa nyumba walishtuka sana. Walifunga geti na kuingia ndani haraka sana. Walimkuta mlinzi wa ikulu akiwa amelala chini analia kwa uchungu sana. Ninja yule ambaye alikuwa ametenganisha miguu na mafundo yake, namna alivyokata askari wawili walipokuwa wameona walipoteza fahamu kabisa kwa mshtuko mkubwa wa moyo. Alikuwa ni kama vile amekanyagwa na treni. Damu nyingi zilikuwa zimetapakaa hapo nje. Radio call ilikuwa iko hewani haraka sana, waliomba msaada kutoka kituo cha polisi pia kutoka hospitali. Nyumba ilikuwa na milango miwili tu, askari wawili walikaa mlango wa mbele na wawili walikuwa wamekaa mlango wa nyuma. Bunduki zao zilikuwa zikitazama mlangoni. Veronica alitoka na mlango mzima mzima, aliwasomba polisi hao wawili na kuwatupa mbali kabisa. Waliokuwa nyuma walishtuka na kuja mbele kwa kasi kwelikweli, lakini tayari alikuwa ameshapotea mtu huyo. Bwana Rajesh Nang Tong alitoka ndani akiwa na sura ya huruma sana. Polisi aliyepigwa ngumi ya kichwa, damu zilikuwa zimemvilia kichwani, tayari alikuwa ni mweusi kama vile amekufa siku tatu nyuma na kuwashwa juani. Yule mmoja ambaye alikuwa amekatwa miguu alikuwa amelala chini akiwa hajitambui kabisa, alishapoteza fahamu na alikuwa kimya kama vile amekufa. Mlinzi wa rais mmoja aliyebaki alikuwa amejificha kwenye bwawa la kuogelea na alishuhudia dakika hizo chache tu ambazo mrembo huyo alikuja na kuondoka. Vipi? Umempatia? Aliuliza mlinzi wa rais akiwa anamkunja bwana Rajesh Hantong. Jamaa alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameachia mzigo dada kaondoka nao. Sasa kwa nini umefanya haraka namna hiyo? Ningefanya sasa na wakati ameingia na ile mapanga yake mkononi yale. Ungemchelewesha nguruwe wewe. Hebu beba huyu mkamweke ndani, ana kesi nyingi sana huyo, alafu anashindwa kusaidia nchi. Unanionea, makubaliano kwani ilikuwa ni mimi kwamba kuwaleta nyumbani kwangu. Amekuja mpaka hapa ameondoka, hakuna mlichomfanya. Sasa mimi mnanikamata, ninakosa lolote mimi? Beba beba hiyo takataka hiyo, nimesema beba haraka. Rajesh Hangtong alibebwa na polisi wakaondoka naye. Alikuwa na kesi nyingi sana, sio kidogo. Fikiri Jalala alifika muda huu na kukuta hali sio hali tena. Aliingia ndani na kuchunguza kama kulikuwa kuna chochote kile ambacho angeweza kukiona. Alishangaa kukuta dawa ya kutoa ile sura ilikuwa ni kidonge tu kumbe. Na vilikuwa vipo kwenye chupa moja tu ndogo hivi ya dawa. Alitazama chupa hiyo kisha karudisha kwenye meza. Alizunguka zunguka kule, hakuna chochote alichokipata. Akatoka tu nje na kwenda kuongea na mlinzi ambaye alionekanika kuwa na mawazo mengi sana. Nini ambacho kinachokuchanganya kiongozi? Aliuliza bwana Fikiri Jalala wakisogea naye pia kutazama namna ambavyo damu zilikuwa zimeluka mpaka kwenye ukuta wakati akiwa anakatwa miguu kijana wake na yule ninja. Nimemshuhudia yule ninja bwana wakati akiwa anapigwa risasi na zilikuwa zinapotelea kabisa kwenye mavazi yake yeye na ile kofia yake ni kama ya mti, lakini risasi ikipiga inadunda tu. Yani nimeshangaa sana ujue. Maninja na mafunzo ya kawaida na mafunzo ya kichawi. Yaani mtu kama anajiamini anakuja mpaka hapa anafanya tukio tu kama hilo, basi huyo si mtu wa kawaida. Kwa hakika umeona kabisa watu ni watu imara sana, lakini yule pale aisee amepigwa ngumi moja tu. Tazama ukuta ulivyochimbika. Hebu ona kichwa kile kilivyoharibika. Yaani pale kapiga ngumi moja tu. Sijui kama angepiga ya pili ingekuwaje. Hilo jambo rais anatakiwa akae chini, je, namna gani anaweza kupambana nao hawa watu. Kweli kabisa, la sivyo watu watapotea kila siku na mwisho wa siku watabaki wao kama wao tu yani. Fikiri Jalala pamoja na mlinzi huyo wa rais walirudi ikulu na kumpa taarifa Rais James Hokom. Mtu huyo hakuwa Anvil ila alikuwa ana uwezo mkubwa sana kama wa Anvil jinsi alivyo. Rais aliogopa sana yani. Nchi ilikuwa iko kimya sana, sasa akawa anapiga kichwa kwamba afanye kitu gani ambacho kitawasaulisha kabisa wananchi wasianze kuuliza maswali kuhusu kutekwa kwa mkuu wa majeshi. Alipata jibu. Ilikuwa ni kumwachia Amani Hashim Sindano ambaye bado alikuwa yuko mahabusu kwa siku mbili. Kufunika kombe mwanaharamu apite, rais alienda mwenyewe tena na vyombo vya habari pale Kikuu gerezani. Amani alitolewa ndani na baada ya hapo aliongozana na rais kwenda mpaka hospitali ya Mwananyamala. Watu walifurika kwenda kuona rais akimkabidhi maiti kijana Amani Hashim Sindano. Kila mwananchi alikuwa anasifia na kusema kwamba kitendo hicho kilikuwa ni cha kiungwana sana na kilitakiwa kuigwa na watu kwa asilimia kubwa sana.
Dini yangu hainiruhusu kabisa kulipa kisasi kwa kisasi. Vitabu vya dini vinasema kwamba mtu akikupiga kofi upande wa kulia, unamgeuzia na upande wa kushoto, anakupiga tena, ili agundue kisasi sio kitu bora zaidi kwenye maisha yake. Wale wenye lugha na maarifa yao waliwahi kusema kwamba watu dhaifu wanalipiza visasi, watu imara waga wanasamehe. Ndugu yangu na rafiki yangu pia alikuwa ni kama kaka kwangu kwenye mambo yetu tu haya ya siasa. Alianza vizuri sana kule mwanzoni, lakini hakufanikiwa kuwa na mwisho mzuri kwa sababu tu ya kuruhusu masikio yake kusikia kila kilichokuwa kinasikika. Hapa mwishoni hapa kabla ya kifo chake alikuwa ananitukana sana mimi kwamba nashirikiana na wale ambao waliomuua makamu wa rais. Hivi kweli mtu amue makamu wako wa rais alafu eti bado ushirikiane naye? Inaenda sawa kweli? Hapana, sio kweli hiyo. Msamee baba, maisha yaendelee. Marehemu asemwe vibaya, yamepita hayo, msamee baba. Wananchi kila mtu alikuwa anaongea jambo lake. Kwenye macho ya watu rais leo alionekanika kuwa ni mtu safi kabisa, tofauti na namna ambavyo Hashim Sindano alivyokuwa anamchafua kwenye majukwaa ya kisiasa. Bahati mbaya sana watu hao ambao sisi serikali tunapambana nao kila siku walichukizwa sana na kauli zake. Walichukizwa na kauli zake za dharau na kuwatukana kwenye kila mkutano wake. Mara nyingi nilimpigia simu kumwambia kama nachafua watu ni heri nichafue mimi. Mimi umenizoea sana, mimi sitakufanya chochote kile. Siku ukiwagusa watu wengine utaumia. Hakusikia salewi hapa yako wapi. Walimshambulia na kumua. Sasa ambao alikuwa anasema kwamba anashirikiana nao ndio tukawa wa kwanza kabisa kuanza kutafuta mwili wake. Makamanda wetu wamepambana kweli kweli mpaka wameupata. Leo hii nipo hapa kumkabidhi mtoto wake mwili huu hapa, wakafanya maziko. Sisi kama serikali tunatoa msamaha kwa kijana huyu mdogo ambaye alikuwa akipambana kutafuta mwili babake mpaka ikafikia hatua ya kumtesa yule daktari ataje ni wapi walipo wale magaidi. Haikuwa kitendo cha kiungwana na tumempa adhabu ya kumlipa fidia yule daktari pamoja na gharama kwenye chama cha madaktari ambao tayari walishatumia pesa zao nyingi tu kufungua kesi mahakamani. Narudia tena, serikali yangu mimi haitaki kuona mwananchi yeyote yule anaonewa. Inataka usawa, na ndio maana mmeona juzi hapa tumepitisha sheria ya hakuna mtu mmoja kumiliki kiasi kikubwa cha pesa kama kile. Hawa wakishapata pesa ndio ambao wanatesa sana huku mitaani. Wao wanaanza kujiona kwamba ni miungu watu. Nasema hapana na nitasema hapana, hii nchi ni ya kwetu wote, hivyo kila mwananchi anatakiwa kuwa sawa na mwenzake. Wananchi walishangilia sana ise. Bila kujua maneno ya wanasiasa bwana ni hatari sana. Amani alikabidhiwa mwili babake, akaondoka na wafuasi wengi wa babake kurudi nyumbani kwao. Walifanya dua kwa ajili ya marehemu na baada ya hapo wakaelekea makaburi ya Ilala kwenda kumpumzisha mzee huyo. Majira ya saa 9 mchana mwili wa mzee Hashim Sindano ulishushwa futi 6 kwenda chini na kufunikwa kwa udongo, na hiyo ikawa ndo safari ya mwisho ya mzee Dunga. Familia ilikuwa pamoja sasa baada ya kutangazwa kwa msamaha ule. Amani kichwani mwake alikuwa na mawazo sana. Da, jamaa alikuwa ni mwanga kabisa yule. Ilikuwaje mpaka wakafa wote kwenye ile tukio? Mbona niliambia kwamba watakuja hapa kwetu mapema, ilikuwaje tu mpaka mambo yakashindikana? Da. Hapa ndo basi tena ise. Hakuna namna ambayo tunaweza kusema kwamba tutafanya. Kilichobaki ni kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Huyu mtu amalize utawala wake na sisi tujipange huko mbeleni. Alisema kimoyomoyo wakati akiwa kitandani. Kwa sasa alirudi uraiani kabisa, ila taarifa alizopewa zilikuwa ni kwamba George pamoja na watu wote walikuwa wamekufa kwenye shambulio la usiku ule kule nyumbani kwao. Akiwa anataka kuanza kutafuta usingizi nje ya nyumba, ikasikika honi ya gari. Kwa kuwa palikuwa na walinzi, walifungua mlango na walioingia walikuwa sio wengine bali ni Dalfuli Ward pamoja na Daniel Levy. Amani alivaa nguo haraka haraka na kutoka nje kwenda kuonana na watu hao. Walianza kumuuliza maswali kuhusu George, kitu ambacho kilimshangaza Amani. Tumemfuatilia George kwa umakini mkubwa sana, tumegundua kwamba wewe ndiye ulikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuwasiliana naye kabla sisi hatujavamia pale kwake. Sasa nadhani kwamba unaweza kuwa msaada mzuri sana kwetu. Daniel Levy aliongea kwa kikoki bastola yake. Alikuwa ni mtu wa kazi, lakini pia alikuwa ni mtu wa mikwara sana. Sasa mimi nitakuwa vipi msaada kwenu kwenye kumtafuta mtu ambaye tayari ameshakufa? Nani amekufa? Si wewe unasema kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa mwisho kuwasiliana naye? George hakufa mbwa yule. Alitoroka na Amvri. Na tunamtafuta kila kona ya jiji. Hatujaweza kabisa kumuona. Kumbe bado mzima. Sasa mbona nimeambiwa kwamba alishakufa? Ni muamini nani kati yenu labda? Si ndo wahusika wa kumkamata Amvri. Hivyo tuamini sisi.
Sidhani kama mtaweza kumkamata Anvil. Kama yuko mikononi mwa kiumbe hatari kama George. George hawezi kuacha nyie muweke mikono yenu juu ya mwili wa Anvil akiwa bado yuko hai. Daniel Levy na Dalfu Liwadi walishtuka sana kusikia hivyo kutoka kwa Amani. Amani alikuwa anaongea kama ukweli kutoka moyoni mwake, lakini hakujua chochote zaidi. Alikuwa anaongea haya kwa kukumbuka tu ule mkwala ambao George aliwapiga walinzi wake siku ile alipokuwa amekuja kwa ajili ya makubaliano. Umewahi kumuona George akiwa anapigana? Mama, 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 mama. Huyo mtu ni hatari sana. Yaani huyo mtu ni hatari. Nakumbuka ile siku ulipita upepo tu, nikaona kichwa cha mtu hapo kimeruka juu, shingo inatoa damu tu kama bomba la maji limepasuka. Yaani hata kuonekana haonekani, yaani anapita kama upepo. Nadhani mnatakiwa kubadilisha mipango yenu. Mnatakiwa kumkamata George na sio kumuua. Daniel Levy na mwenzake Dalfuli Wadi walilishwa tango pori moja na wao walikubali kabisa kula kweli yani. Sasa hapa ndipo walipoamini kwamba George naye alikuwa ni mhusika kwenye ile kundi la Black Cotton. Walizunguka sana kumtafuta, walianza kwa Mama Timu mpaka kule Gongo la Mboto alikokuwa anaishi mwanzo. Walifika hapa kwa Amani, sasa kidogo amepata mwanga. Sawa, tunaomba tusaidie kumtafuta. Nimewaelewa wakubwa, na mimi naomba nipumzike usiku, alafu kesho nitawapa ushirikiano wangu tu kwa 100%. Nitawapeleka sehemu zote ambazo nadhani kabisa anaweza kuwa amejificha huko. Saa ngapi hivi sasa? Saa 6:13. Sawa. Kesho saa 12 asubuhi tutakuwa tuko hapa kuchukua. Sawa, nashukuru sana kiongozi. Baada ya maongezi hayo waliondoka na kumwacha Amani kwenye mawazo tena. Aliwaza kumbe George alikuwa bado yuko hai. Sasa kwa nini wakati wakiwa wanamkabidhi maiti ya babake walimwambia tu kwamba mtu huyu amekufa? Pia alikuwa anawaza atawapeleka wapi watu hao. Tayari alishawapa matumaini ya kwamba siku inayofuata atawapeleka sehemu ambayo George alikuwa anapatikana. Sasa kesho hawa nitawazungusha mji mzima mpaka wachoke. Wao wamemtafuta wamemkosa, itakuwa mimi. Hawa kesho lazima tu wajue kwamba watazunguka Dar es Salaam yote. Alicheka kwa sauti akiwa hapo nje, lakini ghafla alikumbuka kwamba alikuwa ana msiba, hivyo aliingia ndani kulala kimya kimya. Daniel Levy pamoja na Dalfuli Wadi waliingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi kuwahi uwanja wa ndege. Askari pamoja na wanajeshi ambao walikuwa wamejumuishwa kwenye kazi hiyo walipewa taarifa kuwa tayari uwanja wa ndege kwa ajili ya kwenda kumkamata George ambaye alikuwa anakuja uwanjani hapo kwenda kumpokea Dr. Aucho ambaye alikuwa anafika saa 7 kamili ndani ya uwanja huo. Walikuwa wengi sana, watu zaidi ya 25 wakiwa na silaha mpaka magari ya kufunga njia kama watajaribu kutoroka. Leo kwao ilikuwa ni leo. George ilikuwa ni lazima akamatwe, awe hai au amekufa. Uwanja wa ndege ulikuwa umejaa maaskari wengi sana ambao walikuwa wamevaa kiraia na wengine kama wafanyakazi tu wa uwanjani hapo. Wote walikuwa wanangoja amri kutoka kwa Daniel Levy. Kama atafanikiwa kututoroka na hapa, haki ya Mungu nitaacha kazi. Aliongea Daniel Levy kwa kupitisha kidole chake kooni hivi, yani kwa kuonesha alichokuwa anakiongea alikuwa anamaanisha na kuapa kabisa. Mzee, useme hivyo. Si umemsikia Bigi pale alichokuwa anakuambia kwamba mtu anapita kama upepo? Akikupita utakuwa umeacha tu kazi na umeacha kuishi. Yaani hivyo punguza kabisa viapo visivyo kwa msingi hapa. Ah, ya. Kweli aise. Unajua kwamba kuna muda nahisi kabisa kama tunapambana na majini hivi. Hebu fikiria zile risasi za siku ile, alafu eti kuingia ndani watu hola. Yaani nilichanganyikiwa mimi ile siku yani, we acha tu. Sasa kama ile siku aliweza kutoroka itakuwa leo. Anyway, twende basi tusogee pale, bado dakika 3 tu hapa watu watoke huko ndani. Walitoka kwenye gari kwa mwendo wa haraka sana, waliingia sehemu ya mapokezi. Ni watu wachache sana ambao walikuwa wanapokea ndugu zao kwa muda huo. Hivyo watu walikuwa wakionekanika vizuri kabisa yani. Kwa mbali akaonekanika Dr. Aucho akitoka ndani anasukuma begi lake tu bila hata hofu yoyote. Aliangaza kulia na kushoto akaona Daniel Levy na Danifuli Wadi wakiwa wanajifanya kwamba wako busy na maongezi yao. Aliwatazama we na kutabasamu. Wote wawili walishangaa na kutazamana. Alianza kupiga hatua kuwafuata waliposimama. Walikuwa ni wajanja, walizuga kama vile hakuna kilichowashangaza hivi. Habari, naitwa Dr. Aucho kutoka Uganda. Nadhani kwamba wewe ndo Dalfuli Wadi ambaye umekuja pamoja na Daniel Levy kwa ajili ya kunipokea eh? Aliongea Dr. Aucho huku akitabasamu na kumkabidhi begi lake bwana Daniel Levy ambaye alipigwa na butwa. Tunaweza kwenda sasa, mimi nipo tayari. Hebu subiri. Tunaweza kwenda wapi?
Nyumbani au George hajawaelekeza? Hebu wait. I will call him hapa, awaelekeze tu wapi ambapo anaishi mnipeleke. Daniel Levy alisanya kwa nguvu akiwa anakunja ngumi, kwake zilikuwa ni dharau za kiwango cha juu sana. Dalfuli Wadi yeye ndiye ambaye alichoka. Yaani jamaa kaona kabisa awakabidhishe kabisa kabisa daktari ambaye wao walizani kwamba watamtumia kama chambo kwa ajili ya kuweza kumkamata George. Simu ya George iliita mara moja tu hapo ikapokelewa. Anawatumia location, enjoy nayo daktari. Sauti nzito ya George ilisikika upande wa pili wa simu. Dalfuli Wadi alirudisha simu kwa Dr. Aucho kinyonge sana. Hakuwa na jinsi, George aliamua kuwakaribisha nyumbani kabisa. Mchezo aliowachezea hawa watu leo hii hawatakuja kusahau maisha yao yote. Daniel Levy na Dalfuli Wadi walikuwa ni kama wamemeza sumu na sasa zilikuwa zinafanya kazi mwilini. Daniel Levy alikuwa anaendesha gari kwa kasi sana kuwahi Mbagala, kituo cha mwisho kabisa cha mabasi cha mwendokasi. Askari wengine wote walikuwa wametangulia mbele na gari binafsi ili tu wasijulikane kama walikuwa ni askari. Walikuwa ni watu wengi sana. Walifika eneo hilo lilikuwa liko kimya sana majira hayo ya usiku wa manane. Daniel Levy na Dalfuli Wadi walishuka kwenye gari na kuanza kuzunguka zunguka ndani ya jengo hilo kubwa na la miaka mingi, lakini hawakuona mtu. Hey, huyu mtu wako mbona hata hajafika hapa? Daniel Levy alimuuliza Dr. Aucho ambaye wakati huo alikuwa anasinzia sinzia hivi. Ah, where are we now? Hey, huyu mtu bwana kanitoa kwetu kunileta bus stand. Wait, I will call him. I will call him, I will call him. Hebu mpigie haraka sana, yani sisi ndo ambao tunaonekana kwamba tuna shida na huyu mpumbavu. Punguza hasira brother, punguza hasira, sio nzuri eti. Why? Why nipunguze hasira wakati anatusumbua? Lazima akusumbue tu, kwani ndugu yako. Siku nikimtia mikononi sijui kabisa itakuwaje. Hapo sasa ndo mtaongea kiume hapo. Simu ya George ilikuwa inaita bila kupokelewa kwa muda wa dakika kama 10 hivi. Dr. Aucho aliambiwa apige tena, alipopiga safari namba ikapokelewa. Hey, wameleta basi stop, why? Aliuliza Dr. Aucho huku akijifanya kama kushangazwa hivi na hicho kitu. Sauti ya George kama kawaida ikaunguruma tu upande wa pili wa simu na Dr. Aucho akampa simu Dalfuli Wadi. Upo wapi? Tumefika hapa robo saa sasa eti. Dalfuli Wadi akamuuliza George kwa sauti ya ukali kidogo. Jibu alilopewa lilifanya mkono wake kuanza kutetemeka kwa hasira alizokuwa nazo. Huyo daktari ni wa muhimu sana kwa ajili ya afya ya mke wangu. Hivyo naomba kabisa mkae naye kwa umakini mkubwa mno. Leo nimeshindwa kutoka, ila kesho mida ya saa 4 hivi mtaniambia wapi mlipo ili niweze kumfuata mwenyewe. Leo nimeshindwa kutoka ndugu yangu, yani mke wangu hali yake kidogo imeleta shida sana. Kwa samani sana kwa kuwasumbua. Hey! Usipige kelele bwana, sio vizuri. Nipo karibu na mke wangu hapa, anaweza kabisa akashtuka alafu itakuwa ni mbaya sana kwa wewe wako. Tamba sana mbwa wewe. Nasema tamba sana mtoto mzuri wa malaya mmoja wewe. Yaani siku nikikukamata wewe utajua kwa nini hii nchi hii hapa mimi naingia mlango wote ule mpaka Ikulu naingia na kutoka bila hata kugonga. Bahati mbaya sana macho yako kamwe hayatakuja kuona paji la uso wangu mimi. Natamani uishi maisha marefu, ila tamaa zako za pesa zinaweza kukufanya ukaingia mlango wa akhera mapema sana kuliko unavyotarajia. Na siku nyingine kuwa na heshima unapoongea na mimi. Naweza nikatema mate chini hapa na kabla hajatazama ardhi nitakuwa nimeshakata kichwa chako. Chunga mdomo wako wewe. We, hebu jaribu kufanya hivyo uone nitakachokufanya. Hebu waambie watu wakalale hapa nilipo, naona kabisa kwamba mmekuja wengi sana. Nendeni mkapumzike, alafu kesho mje kama mlivyokuja leo. Ila hizo nguo ubadilishe na kuoga uoge. Harufu ya nguo zako bwana inanifikia mpaka hapa nilipo. Hey, upo wapi mbwa wewe? Upo wapi? Daniel Levy pamoja na askari wengine walikuwa wanamshangaa tu namna Dalfuli Wadi alivyokuwa anapiga kelele akiongea na simu. Mwisho alibamiza simu chini kwa nguvu sana. Kama sio uimara wa simu hiyo ingelikuwa imeshazima kabisa, lakini ilikuwa iko imara sana simu hiyo. Kasemaje? Daniel Levy aliuliza huku akiwa anamtazama mwenzake ambaye alikuwa na hema kwa hasira kali zilizokuwa zimemjia kifua chake kikubwa sana. Huyu mbwa anadharau sana binadamu. Yaani sasa anatakiwa kabisa kujua hapa duniani kuna makabila yanakula mbwa. Sasa leo na hapa kwamba sijai kula nyama ya binadamu, ila huyu hapa nyama yake nitakula. Sasa mbona unaongea vitu havieleweki na wewe?
Tunachekesha sana. Nimekuuliza amesemaje afu unaanza kusema kwamba unakula nyama yake. Mbona kama umechanganyikiwa na wewe? Kasema hawezi kuja leo. Yupo na mke wake. What? Yes, ndio alijibu hicho sasa. Ha ha. Yaani mimi sijawahi kudharaulika namna hii. Huyu malaya ametoka wapi mpaka anatudharau namna hii? Yaani sijui hata niseme nini yani. Aya, ehe. Huyu ametuzidi huyu. Tuondoke tukapumzike. Cha muhimu hapa tupo na huyu daktari, basi atakuja tu siku moja yani. Wakaondoka eneo hilo, lakini bado walikuwa hawaamini kama George ndo mtu ambaye alikuwa anawaendesha namna hiyo. Askari wengine na wao wakarudi majumbani mwao tu. Kazi ilikuwa ni hamna. Darfuli Wad na Daniel Levy walienda kulala kule Kigamboni aliko makao yao makuu ya kundi la M24AD. Walifika hapo, Dr. Ucho alikuwa na koroma kwenye gari. Walimwamsha na kumpa taarifa kuwa mwenyeji wake atamfuata siku ya kesho. Waliingia ndani kimya. Nje hapo kulikuwa na wanajeshi wanne ambao walikuwa wanalinda wakiwa na bunduki zao makini kabisa. Walimpatia chumba Dr. Ucho, aliingia humo akavua sweta lake na kubakia na t-shirt hivi. Alijitupa kitandani bila hata kuvua viatu vyake. Daniel Levy alimtazama daktari huyo kwa umakini. Alikuwa na mkono ulioshiba mazoezi. Alishtuka kitu hapo, hasa baada ya kuona kovu kubwa ambalo lilikuwa liko mkononi mwa daktari huyo. Wewe, yule daktari ana kovu kubwa mkononi na kama ni panga limemkata pale. Daniel Levy alimwambia Dalfuli Wadi ambaye alikuwa ametoka kuoga, anajifuta maji nywele zake. Walivuta laptop na kuanza kupitia picha za Dr. Aucho. Walishangaa sana. Alikuwa nalo kovu hilo kwenye mkono wa kushoto. Walishusha pumzi ndefu baada ya kuwa juu kwa dakika chache hivi. Daniel Levy akaenda kulala. Walikuwa hawajalala kama siku tatu hivi kwa mihangaiko yao ya kumfuatilia Amviri na George. Walipolala, walala usingizi mzito sana. Saa 1:30 asubuhi, wa kwanza kabisa kushtuka alikuwa ni Dalifuli Wadi. Alikuta message nyingi sana kwenye simu yake. Kuna mtu alikuwa amepiga simu zaidi ya mara 10. Alichanganyikiwa, simu iliita mara zote hizo lakini hakusikia kabisa. Akafungua message moja tu, moyo wake ukalipuka sana. Wenge la usingizi lote lilimtoka, akakurupuka kitandani na kwenda mpaka kwenye chumba cha mwenzake. Alimkuta bado na koloma tu, akiwa kwenye usingizi mzito. Alitazama tena ule ujumbe wa maandishi. Alitikisa kichwa kwa nguvu aone kama hayupo usingizini hivi. Nimekupigia sana simu lakini unaonekana kwamba unajali usingizi kuliko pesa. Ni hatua nzuri. Na kutaarifu tu kwamba walinzi wenu nje wameisha na daktari anaondoka muda uwe. Huo ulikuwa ni ujumbe na ulionekanika kutoka kwenye simu ya Daniel Levy. Alimtikisa kwa nguvu sana. Amka, amka, embu amka, ujumbe gani umenitumia wewe? Daniel Levy alikurupuka usingizini na kupokea simu kutoka kwa mwenzake. Alifikicha macho haraka sana alichokiona hata kukielewa. Sijatuma mimi ujumbe huu, daktari yuko wapi? Anaenda wapi daktari? Akili zikawakaa sawa sasa. Walitoka mbio mpaka kwenye chumba alichokuwepo Dr. Aucho. Walikuta chumba kitupu na kitanda kimetandikwa safi kabisa. Dr. Aucho alikuwa amesha kwenda zake. Walitoka nje haraka sana. Hapa walipigwa na butwaa wanajeshi wanne, wote walikuwa wamezimia. Darfuri Wadi alimgusa mmoja baada ya mwingine, akakumbuka kwamba aliwakuta walinzi wa Bwana Hashim Sindano wakiwa hapo kwenye hali kama hiyo hiyo. Hii ni kweli au tupo ndotoni? Daniel Levy alimuuliza mwenzake huku akiwa anamgusa mlinzi mmoja baada ya mwingine. Darfuri Wadi alisikitika sana. Yule mtu tuliyekuwa naye hakuwa daktari yule hata kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Dr. Aucho na waka kabisa hawezi kumpiga mtu akazimia kwa kiwango kama hiki. Sasa alikuwa nani? Yule alikuwa ni mtu kutoka Black Cotton. Wao wanaweza kufanya hichi kitu kabisa. Yaani hili ni pigo ambalo mtu akikupiga kuzinduka ni mpaka matibabu ya hospitali tena ya mtaalamu kabisa wa aswa. Huyu mtu bado yupo active, ila viungo vyake haviwezi kabisa kufanya kazi. No. No, haiwezekani. Yes, hebu tupeleke taarifa kwa rais kwamba watu ni wazito. Tunatakiwa kuelewana nao tu kwanza kabla hatujapambana nao. Dalfuli Wadi kwa mara nyingine tena alikubali kwamba Black Cotton sio watu wa kawaida. Daniel Levy alibaki kwenye taharuki. Alijiuliza ni wapi walipokosea mpaka wakapewa mtu ambaye sio mwenyewe na wao wakamkubali haraka sana. Alikumbuka mtu huyo wakati akiwa anajitupa kitandani hakuvua viatu, pengine angemshtukia pale kwa nini hakuvua viatu. Pia alikuwa na mwili wa kiume haswa. Daktari anayeshinda hospitali asingeweza kuwa na mwili kama ule. Haya mambo tunahitaji mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuchambua matukio kwa picha, kisha tutajua tunakosea wapi. Yes, twende kwanza Ikulu tukamwambie rais, halafu Tuanze upya kabisa bila kukosea safari hii. Hapana, tusiende kwa rais. Tukienda kwa rais hapa atatuona kama vile tumeshindwa hii kazi. Tuende tukamtafute mtu mmoja anaitwa kompyuta. Nadhani kwamba anaweza kabisa kutufundisha wapi tulipokosea. Sawa, twende. Walitoka na kuacha madaktari wa jeshi ambao tayari walikuwa wameshafika nyumbani hapo kwa ajili ya kuweza kubeba wanajeshi ambao walikuwa wamepata kuzimishwa na mtu aliyekuwa na sura ya Daktari Aucho. Walimfuata kijana huyo mdogo sana ambaye alikuwa ni mmoja ya viongozi wa wataalamu wa mambo ya kompyuta ndani ya jeshi la polisi. Kompyuta kwake pesa mbele, kwa sababu alijua kazi hiyo watu hao hawafanyi bure. Mtanipa kiasi gani? Milioni 6. Hebu tafuteni mtu mwingine, mimi sifanyi kazi kama hizo. Umeona kwamba nje pale nimepaki gari ya thamani kuliko wote, halafu mnaingia tu ndani mnataka kwamba kunipa mimi pesa ambayo haitoshi hata kununua mafuta tu kwa mwezi mmoja. Okay, basi tuambie unataka kiasi gani? Mtanipa milioni 20. Pesa nyingi sana kwa kazi tu hii, gani kazi ndogo tu hii. Mnaweza kwenda. Okay, basi nitakulipa. Kompyuta alitoa wallet yake, akatoa kadi ya benki, akaandika account number kwa usahihi mkubwa kabisa, kisha aliwapa watu hao kila mtu karatasi chake. Vya nini hivi? Weke milioni 10 humo, na wewe utafanya kama alivyofanya mwenzako hapa, kila mtu aweke milioni 10. Why? Yaani tulipe kabla ya huduma? Siuzi chakula hapa kwamba eti ule ushibe ndio utalipa. Hapa unalipa kisha unafanya kazi yako tu kwa usahihi. Ha! Fanyeni hivyo haraka sana kabla sijapata dili jingine hapa zuri kuliko la kwenu. Kwanza, nimeonea huruma sana maana mnaonekana kama mmechanganyikiwa nyie. Alikuwa ni bwana mdogo lakini alikuwa na dharau sana. Pengine ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kufanya kazi. Daniel Levy na Dan Full Reward hawakuwa na namna, walitoka na kwenda kulipa kisha wakarudi. Walikuta dogo akiwa ameshakusanya vitu vyake. Aliwaambia kwamba wamfuate. Waliingia kwenye gari na akaenda nao mpaka nyumbani kwake. Ilikuwa nyumba kubwa sana ambayo usingetarajia ndani yake alikuwa anaishi kijana mdogo tu kama huyo. Ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna chumba kimoja kikubwa sana ambacho kilikuwa na seva kubwa na skrini nyingi sana zilizotundikwa ukutani. Bwana mdogo kompyuta alikaa hapo, mfukoni alitoa keyboard yake ndogo ambayo akaitandaza kwenye meza hivi, akafungua kitufe na ghafla tu skrini zote zilionyesha Daniel Levy na Dalifu Liwadi wakiwa kwa uwanja wa ndege wanamsubiri Dr. Aucho. Matukio yalienda vile vile, aliyapeleka haraka haraka we mpaka wakatoka nje na kuingia kwenye gari na wakaondoka naye uwanjani hapo. Akarudisha nyuma tena wakaanza upya. Kosa lenu la kwanza kabisa ilianzia hapa wakati Dr. Aucho anazungusha shingo kumtafuta mwenyeji wake, nyie mkawa mnatazama upande mwingine na kujifanya kama vile hamna muda naye. Alipotazama kulia hapa kulikuwa kuna mtu alimfinyia jicho, na alipotazama kushoto pia hapo ndipo akamwona George nyuma yenu nyinyi. Huyu hapa, huyu hapa. Bahati mbaya sana mlipa mgongo ali muda wote huo na hamkutaka kugeuka kabisa. Jamaa alionyesha George na alikuwa amesimama nyuma yao tu katikati ya watu wawili ambao na wao pia hawakujua kama nyuma yao kulikuwa kuna mtu. Alipowasogelea nyinyi mkaanza kutumia simu, George yule akaondoka na kuingia ndani huku sasa alikuwa anaenda kumzuia Dr. Aucho halisi asije katoka, maana huyu mliokuwa amesimama naye hapa nyinyi alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Simuona kabisa sura aliyokuwa amevaa hapa ni ya bandia. Ila kwa macho ya kawaida huwezi kabisa kugundua hata kama uwe ni mtaalamu wa namna gani. Alionyesha pia wakati yeye anaondoka, yalikuwa ni kama maigizo au anatazama filamu, kwani hakuna hata mmoja kati yao ambaye alizungusha shingo kutazama kulia na kushoto. Wakati anampigia simu ukaongea naye, simu ilikuwa inatoka hapa tu hapa. Si unamuona hapa? Hakuwa hata mbali, na baada ya hapo nyie mkaondoka bila hata kujua, mnamwacha uwanja wa ndege akiwa na daktari na nyie mkaondoka na mtu ambaye si. Hebu naomba rudisha nyuma nielekeze ni namna gani ambavyo mtu huyu unasema kwamba si wakati sura ni yake kabisa. Hakuna tatizo, nitakuonyesha tu video George na Dr. Aucho wakiwa wanatoka nusu saa tu baada ya nyie kuondoka tu uwanja wa ndege pale. Kila kitu kilikuwa wazi kabisa kwenye macho yao. Bwana mdogo alikuwa na matukio yote. Aliwaonesha, hawakuamini kabisa. Dr. Aucho hakuwa na mwili kama yule mbavu ambaye walikuwa wameondoka naye. Kama sura bandia imefika level hii, haki ya Mungu, kazi inaenda kuwa kazi ngumu kuliko kazi yoyote duniani. Sio wote wanaweza kutumia hii hapa bwana. Hii gharama zake ni kubwa sana. Na mpaka unaona kabisa mtu anatumia ujue kabisa pesa wanayo. Kidonge ambacho ndio kinachotumika kuondoa hiyo sura Kinauzwa zaidi ya milioni 90 za Kitanzania. Sasa fikiria watu wanatumia zaidi ya milioni 200 kwenye tukio moja tu, alafu nyie mnaenda na silaha zenu tu mnadhani kwamba eti mnaweza kuwakamata. Walishika tamaa aisee, huku akitazama video ya George na Dr. Aucho akitoka wakiongea na vicheko vilivyokuwa viko juu sana. Hawakuwa na wasiwasi wowote, yani moyoni ilimuma sana Daniel Levy ambaye alimtazama George kama sisimizi huku yeye akijiona kama tembo. Kwa hiyo huyu daktari kama amemfikia Anviri atachukua siku ngapi kupona? Hiyo ni kazi nyingine. Nyie tazameni hizo video, ila naweza kabisa nikaongezea kitu hapa. Mmemwona huyu hapo mwanamke huyu hapa huyu. Jamaa alionyesha mwanamke kwenye video hiyo ambayo iliwashtua sana. Hawakuamini kumuona akiwa yuko uwanja wa ndege majira ya usiku. Alikuwa ni Amy na alionekanika kumfuatilia George kwa nyuma kama mtu ambaye alikuwa anamchunguza hivi. Video hiyo ilionekanika mpaka nje wakati wakiwa wanatoka, na cha ajabu kilichowashangaza watu hao, Amy aliingia kwenye gari ambayo George na Dr. Aucho aliingia. Tena cha ajabu alikuwa ni dereva akaondoka nao, walipata nguvu ghafla sana. Huyu mwanamke huyu kwa sasa hivi anaishi na George nyumbani kwake. Japo sijawahi kujua ni wapi. Ni mwanajeshi huyu na ana cheo kikubwa tu jeshini. Mkimpata huyu anaweza kuwa mwanzo mzuri wa kazi yenu. Unasema anaishi na nani? Kurudia maneno ndicho kilicho wafanya watu mpaka sasa hivi mkao hakuna mlichokipata. Changamkeni, mtafuteni huyo, mkimbana tu atawapeleka tu walipo hao watu. Haya, tokeni ndani kwangu, muda wenu umeshaisha. Bwana mdogo, kazi ya nusu saa tu alishaingiza pesa nyingi sana, milioni 20. Daniel Levy pamoja na Dalfuli Wadi sasa walipata pa kuanzia baada ya kujua kwamba Amy alikuwa anaishi na George. Sasa hapo ndipo walipokuwa wameanza kuunganisha matukio. Amy alikataa kwenda, kumbe naye alikuwa ni kundi moja. Kuonekana kwa Amy kwenye video hiyo kulileta mwanga kwa wahangaikaji hao wawili. Waliamua kuanza na Amy. Amy akiwa hana hili wala lile, siku hiyo alikuwa yupo kazini. Alipigiwa simu na Daniel Levy haraka sana, alipokea bila hata kuwa na hofu yoyote. Daniel Levy alimwambia kwamba anakuja, kuna jambo anataka waongee bila kuwa na hofu. Amy alikubali. Da, sijui itakuwaje hapo kwa Amy. Ila nahisi kabisa hii ni mbaya sana kwake. Lakini vipi mtaalamu George, mzee wa mahesabu, hakulijua kwamba litatokea? Kama alijua alishapanga mpango gani? Msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli utakuwa na majibu. This is Impindiselo, yani saa 9 za usiku. Usikose msimu wa pili ndani ya SMix hapo unapatikana sasa hivi. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 ujipatie msimu wa pili wa simulizi Impindiselo saa 9 za usiku, kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli.